Utaona kwa sababu na kawaida kutuma vipimo kwenye mtandao, utaona namna kila dakika inavyokwenda mstari haupandi, unazidi kupotea, unazidi kupotea. Kwa hiyo ni kosa letu ni moja tu, ulitakiwa upumzike dakika 40 mpaka saa 1 alafu tupime, so damu itakuwa imesharudi kwenye motion yake ya kawaida. Kwa hiyo tungekuwa tumepata majibu mazuri, lakini inabidi tulirudia hili zoezi siku ya Alhamisi.
Alhamisi.
Alhamisi tutapata negative nzuri sana,
Sawa.
lakini hapa bado dakika 4 zingine ili nione tulikuwa tumetimiza dakika 16.
Ile foleni ilikuwa nyingi sana. Foleni ilikuwa kubwa sana, ndio maana hata ule muda ukawa mchache. Ndio maana imekuwa mapema hivi, ndio maana pata muda wa kupumzika muda mrefu sana.